Tafadhali wachia Ruto na amani na heshima.
Wawekezaji katika kaunti ya Kiambu na Nairobi wanamrai kiongozi wa upinzani na viongozi wa serikali kutafuta suluhu mwafaka ili kusiwe na maandamano siku ya Jumanne, kwa kuwa huenda yakaleta madhara zaidi. Haya yalizungumzwa katika hafla ya kuwaleta pamoja wasanii wa Mlima Kenya iliyofanyika katika uwanja wa Thika, kaunti ya Kiambu. Hata hivyo, wasanii walihimizwa kuwekeza katika biashara nyingine kuliko kutegemea sanaa, kwa kuwa hali hubadilika kila uchao na huenda wakajipata pabaya siku za usoni.
Kwetu sisi kama wawekezaji tunaomba venye serikali ilikuwa imesema waweze kuongea na hawa watu ya Azimio, waweze kuongea na upinzani, waweze kusikizana, sababu Kenya ni yetu zote na tukiharibu hatuna pahali pengine pa kwenda. Kwa leo tumefurahia sana sababu Muigai wa Njoroge, kitu ya kwanza ni our influencer, huwa tunampromote ndivyo waweze kuendeleza nyimbo zake, na hata wale wengine wachanga wanaendelea kuinuka, huwa tunawasupport sana ndivyo waendelee. Kazi yetu ni kuwasupport walio chini waweze kuinuka na talanta zao ziweze kung'aa zaidi.
Ukuwa msanii ama ukuwa mtu yeyote ambaye bado wewe mchanga, ni vizuri ukumbuke jambo moja ya kuwa uchanga ni wa muda na usanii pia ni wa muda. Siku moja itafika wakati utakapofika na utakuwa na hiyo nguvu. Kwa hivyo ni vizuri uanze kuwekeza kwa wakati huu. Ule jambo litakuwa la busara zaidi ni hiyo shamba utaweza kulishika na uliuze kwa pesa nzuri, na itakuwa ni kama your retirement benefit.
I would like to urge all the artists outside there, the secular music, whoever is doing any kind of music that they are doing in the society would appreciate if all of you, you come together, all your hands together. If you have fundraising, if you have projects, support each other.
Na huku Wakenya wakiendelea kuadhimisha sikukuu ya Leba hapa nchini, katika kaunti ya Turkana mambo ni tofauti, kwani wafanyabiashara eneo la Kanamkemer pamoja na wale wa mji wa Lodwar wanakadiria hasara ya maelfu ya pesa kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua. Mafuriko hayo yametokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikishuhudiwa kaunti ya Turkana.